Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Kipindi ni SkulBuz, na kama ilivyo ada kila Jumamosi basi tunakuwa na kipindi cha watoto au kipindi cha vijana ambao wanapatikana mashuleni, iwe ni sekondari au primary, shule ya msingi, tunakuwa nao hapa katika kipindi. Na leo tuko na Hamza. Hamza bwana ni kijana mwenye talanta nyingi, mwenye vipaji vingi. Tulimuona kwenye kucheza mpira na alifanya poa. Tulimuona kwenye kudaka akafanya poa. Tulimuona pia katika kufanya sarakasi na pia alifanya poa. Lakini leo tunamuona kwenye kipaji kingine kabisa cha uchongaji. Hamza, mambo vipi?
Poa.
Hebu ongea kwa sauti, sauti sikike kwenye mic kidogo. Mambo vipi Hamza?
Poa.
Unaitwa Hamza nani kwa mtu ambaye anatazama kipindi kwa mara ya kwanza kabisa?
Naitwa Hamza Emmanuel Bosco,
Mkazi wa wapi na unasoma shule gani?
mkazi wa Kabanga,
Shule unasoma shule gani na darasa la ngapi?
shule ya msingi Kabanga, darasa la 6.
Shule ya msingi Kabanga na darasa la 6. Tulikuona kwenye kucheza mpira, si ndio?
Ndio.
Tulikuona kwenye kudaka mpira pia.
Ndio.
Tukakuona kwenye sarakasi.
Ndio.
Leo tunakuona kwenye nini?
Kuna uchongaji
Unatuchongea nini leo?
na nawachongea nyumba
Unatuchongea nyumba.
ya ghorofa.
Nyumba ya ghorofa. Okay, kwa kutumia box pia.
Ndio.
Pengine labda kabla tujaanza kwenye uchongaji wa nyumba ya boksi na nyumba ya ghorofa, tunahitaji vitu gani zaidi katika kutengeneza nyumba ya ghorofa kwa kutumia maboksi?
Ndio. Kwanza tunahitaji mkasi, gundi,
Mkasi uoneshe kabisa.
mkasi, gundi na boksi lenyewe.
Na box lenyewe.
Ndio.
Tunatumia gundi aina ya sellotape. Lakini ile gundi nyingine ya kawaida ya maji sinaweza kufaa pia.
Hapana.
Hii ndo inafaa.
Ndio.
Basi bila kupoteza muda, Hamza, uwanja ni wako. Anza kufanya mafyekeche hapo. Mtazamaji, kama mnavyoona, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo anatumia kukata box kwa kutumia mkasi. Alikata namna hiyo. Nyumba yetu itakuwa na ghorofa ngapi Hamza?
2.
Itakuwa na ghorofa mbili. Na ramani hiyo umeitoa kichwani au kuna ghorofa ambalo ulikutana nalo ukaliigilizia ndo tunaliona hapa?
Hapana.
Ramani hii umeitoa wapi?
Nimejifikiria.
Hii umeitoa kichwani. Okay. Mtazamaji, Hamza anasema kwamba ramani hii ambayo anaenda kutuonesha hapa sio kwamba imetoka kwenye mtandao au kuna mahala alipita akaliona ghorofa. Hapana, bali amesema ni ghorofa ambalo amelibuni kutoka kichwani mwake. Sasa tutalishuhudia hapa kupitia kipindi cha leo cha SkulBuz. Lakini kama ni mwanafunzi huko shule yoyote nchini Tanzania na nje ya Tanzania na una kipaji chochote kile, unahitaji kushiriki katika kipindi cha SkulBuz, katika vipindi ambavyo huwa tunavifanya hapa, basi unaweza ukatutafuta kwenye namba ambayo inaonekana hapo kwenye runinga yako. Kwa hiyo Hamza ni moja kati ya vijana wenye vipaji nchini Tanzania, na katika kuendelea kutazama kile anachokifanya, naamini tutazungumza naye kwa ufupi tu, labda pengine matarajio yake kwa huko baadaye yatakuwa nini, kwa sababu mtu anapokuwa mchoraji na mchongaji, tumeona wachoraji na wachongaji nchini Tanzania na duniani kwa ujumla wakiwa wanafanya mambo makubwa sana, lakini kwa Hamza hatujui labda matarajio yake ni yapi. Hamza, ukiwa unaendelea na ukataji wa boksi yakiwa na maandalizi ya awali kabisa ya kutengeneza nyumba hii ya leo, Hamza matarajio yake ya baadaye ni yapi?
Ni kuchonga vitu. Ni kuchonga vitu ili kuvionyesha, na mtu ikiwa anataka kujenga anaweza akachukua hii nyumba niliyoitengeneza na akaangalia na ikawa ramani ya kujengea nyumba yake.
Kwa hiyo kwa maana kwamba mimi nikihitaji pia kujenga nyumba ya ghorofa, basi ninaweza kumcheki Hamza akanitengenezea ramani kwa kutumia maboksi, na mimi nikatafuta mafundi kwa ajili ya kujenga nyumba yangu inayoendana na maboksi yalivyochongwa na Bwana Hamza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay. Mtazamaji, umeweza kumsikiliza Hamza, kiu yake kubwa anatamani kipaji chake cha uchoraji na uchongaji basi kiweze kukunufaisha wewe unapokuwa unahitaji ramani ya nyumba yako. Umeona kuna wachoraji nchini Tanzania wakubwa, mfano mkubwa Masudi Kipanya. Tumeona kutoka katika uchongaji, basi kumbe naye pia ni kutoka katika uchoraji pia naye ni mchongaji, na tumeona amechonga kitu chenye manufaa kwa taifa la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, baada ya kubuni gari la kisasa kabisa lenye kutumia umeme. Na Hamza anasema si mchoraji na mchongaji pekee, bali anaweza kukunufaisha wewe hapo baadaye unapokuwa unahitaji kujenga nyumba yako. Na ukitupata kwa namba zetu hizo ambazo zinaonekana kwenye runinga yako, basi Hamza pia ukihitaji kudesignia nyumba, basi anaweza kudesign. Sijui Hamza kwamba atakuwa na design nyumba peke yake au hata vingine anaweza kudesign. Labda tumuulize Hamza, unaweza kudesign nyumba peke yake au hata magari?
Ndio.
Unaweza kuwa unaendelea kuongea huku ukiwa
Hata magari pia hadi na vidoli.
vidole vya mkono, mdoli.
Hapana, mdoli, yani mdoli. Ndio.
Yani unamchonga mtu anakuwa yani mdoli wa binadamu, sio ng'ombe, mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa tutarajia pengine katika vipindi vinavyokuja basi tutakuwa unatuonesha kitu kimoja kimoja baada ya kingine, sio?
Ndio.
Basi leo tuanze na nyumba.
Mtazamaji, ndo naanza sasa kuweka madirisha katika ghorofa letu hili hapa. Ndo nishaweka bati kwa juu, sasa ni wakati wa kuchonga dirisha. Sasa mtazamaji, wakati wa kuchonga madirisha umekamilika. Hapa ni nyuma na hapa ni mbele. Madirisha mawili pia na mlango. Zoezi linalofuata ni kutenganisha juu na chini. Ghorofa letu lina vyumba viwili, yani chini na juu, sehemu ya chini na ya juu. Kuna wakati wa kutenganisha juu na chini.
Mtazamaji wa Simamia TV, ndio tumemaliza kama hivyo, si ndio Hamza?
Ndio.
Okay, tumemaliza sasa tuoneshe. Hatujaweza kuonesha hatua zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini alituambia ghorofa letu litakuwa na ghorofa mbili. Sasa hebu tuoneshe ghorofa ya kwanza iko wapi na ya pili iko wapi, lakini mtu akitaka kutoka ghorofa ya chini kwenda ya juu inakuwaje?
Ghorofa ya kwanza hii hapa.
Hebu igeuzie hivi mtazamaji aone vizuri.
Ghorofa ya kwanza hii hapa ndio mlango wa kuingilia ndani. Na hii ni ghorofa ya pili. Kwa hiyo mtu kimfano akitaka kuingia ghorofa ya pili, anaweza kapanda, akipanda atakata kona, atapitia kwa ngazi ya kwanza, atakata kona na ya pili. Ya pili ndio itaweza kumuingiza mpaka ndani na ataweza kuingia.
Aha, kwa huku ghorofa ya pili, si ndio? Kwa maana hiyo nikipita hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwenye floor ya chini, ninapopanda, ninapokutana kadirisha kadogo bado ni ngazi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili dirisha la tatu ndo tayari nimeingia kwenye ghorofa la pili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kutazama hapa ndani hapa kuna ngazi hapa. Tutazoom utaiona. Alafu hapa pia dirisha la pili hapo unakuwa bado uko ndani ya ngazi. Ukifika hapa tayari ndo uko ghorofa ya pili, ambapo hapa unaweza kaamua ukawa unalala hapa, lakini huku unaweka kama sitting room, unaweka meza zako na nini. Kwa hiyo hiki ni kigorofa kama kigorofa cha kuishi. Lakini ukitazama sasa hivi kuna design mpya ya majengo ambapo bati linakuwa halionekani, yani linakuwa ukuta huu unakuwa ndo umezungushwa, lakini hapa kati panakuwa pana bati, lakini huwezi kuliona ukiwa chini, labda ukichukua na drone ndio unaweza ukaona bati letu hapa. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza ghorofa letu, lakini ni kwamba amelitengeneza kwa haraka haraka, lakini huku pia ni upande wa nyuma kama ambavyo unaweza kutazama hapo, utaona kuna ngazi hii hapa, unapandia unakuja mpaka hapa, kunakuwa kama kuna kafrati fulani, afu unapanda ngazi unakuja hapa juu, unakuwa umefika sasa hivyo. Huku ni mbele, huku ni nyuma, umeona eh? Yeah. Kwa ghorofa letu limekaa kidesign hiyo, lakini Hamza ameongeza kabisa huku tena ka design dirisha ambalo hujaliona kwa ajili ya choo, choo cha ndani bwana. Ukiwa huku ghorofani basi wanasema nyumba ni choo na choo inakuwa hapa namna hiyo. Nyumba nzuri kabisa kutoka kwake Hamza. Basi kipindi cha SkulBuz mpaka siku ya hapa ya leo tumeishia hapa. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyopatikana Simamia TV na Simamia.com ili uenjoy zaidi. Asante na tukutane katika vipindi vijavyo. Naitwa Uncle G, nilikuwa na Hamza kutoka shule ya msingi Kabanga.